Okay. Alright. Asante sana ndugu yangu usiku wa manane kwa kuchukua muda wako kushika microphone. Hii microphone lazima ukuwe umekula ugali. Hii sio bure. Hata wewe unaenda mbali ndugu yangu.
Nani kweli
Kitu ya kwanza kama sijaendelea, Ken na usiku wa manane wamesema wamepanga kununulia Nuru Okanga vitu. Usiku wa manane, wewe unanunulia Nuru nini?
niko na mabooks na kalamu
Hiyo sio manoti, notebook.
notebook hizo na zile pia za kitambo kama include my English aid pia, lakini asome asikwe, asome kuanzia saa 4 mpaka usiku wa manane hapo.
Ken, wewe unatoa kwa nini?
Oh, asanteni sana. Mimi kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Mimi nimejitolea nanunulia Nuru Okanga sanduku ya kubeba nguo na vitabu kwa sababu next year Nuru Okanga anaenda boarding school. Tunataka tumtoe kwa hii siasa ya Jacaranda. Tunataka Nuru Okanga arudi hapa 2026 akiwa amemaliza form 4, ako na certificate. Amekuwa akisema ni standard 3 dropout. Sasa hii anasema na class 8 dropout. Nataka niambie Nuru by 2026 arudi hapa akiwa na certificate ya form 4.
Okay, all right. Kitu ya kwanza mimi naitwa Mr. Kimbi Kimbi. Nashukuru wanabunge wa Jacaranda, nashukuru Baba Raila Amolo Odinga, na tena nashukuru watu wetu wa media, timu kubwa yenye imekuwa ikisimama na sisi. Asanteni sana. Kitu ya kwanza, mimi Mungu amenibariki na mzungu. Wasichana weusi kama demu ya Facebook, angalia ndani ya kioo. Saa hii mimi sitaki kuchafua mkono. Mzungu unakula kutoka asubuhi mpaka usiku wa manane. Yeye ali huyu Mkenya, unajua mzungu analishwa na lollipop na kitu kama juice. Vitu soft soft. Hakuna sasa Ruto, watu ukipandisha bei ya unga, mimi gharama yangu ni kidogo, mzungu anakunywa lollipop, unachukua food color unachanganya na maji, korogea yeye.
Na Del Monte
Mzungu atakunywa ata maintain weupe. Ya pili, Wakenya mahali tumefika leo, tembeeni na ID, lakini toboa simu katikati ya kichwa yako hiyo ya ID. Weka kwa shingo kama necklace. ID ikipotea 2,000, nitanunua ID ama ninunue unga. Ya tatu, mimi Ruto ungepandisha death certificate sababu watu hawakufi sahi. Kwa nini umepandisha ID na death certificate unapunguza?
wamechanuka juu yako.
Pandisha death certificate juu mimi hata mimi sikufi. Nikimalizia nasema hivi, wakati wetu sisi wa Kenya tunapitia magumu, tunajua William Ruto amenitega na mitego mbili. Mitego ya kwanza amenitega in case naoa Charlene. In case naoa Charlene, in case naoa Charlene, mimi nishindwe kutoa 100,000 ya marriage certificate. In fact, sasa hii Charlene ako na mimba, anisike maninyonge. Wajaluo wetu na jamii ya Azimio ilishasema 100,000 ya marriage certificate sio shida, hiyo watatoa asubuhi mapema. Akasema, akaona hiyo nimeruka kakangla, akaenda kwa ya pili, akasema sababu kuna mzungu mwenye anapiga Charlene wake kompe, huyu mzungu nikizaa na yeye mzungu lazima nitoe 1,000,000. Wajaluo kakaa kwa kikao, mimi nikiwa na baba Raila Amolo Odinga na Wajaluo wenzangu, tukasema 1,000,000 nitapata. Wanabunge si nitapata?
Pata pata,
Wanabunge si nitapata? Mbegu lazima itoke Ulaya,
itakuwa usiku wa manane imeingia wa manane.
sababu mimba ilishikwa hapa Kenya, utamu tulipeana hapa Kenya, mbegu tulimwaga hapa Kenya, jasho tulitoa hapa Kenya, miti tulipanda hapa Kenya, maji tukanyunyisha hapa Kenya.
Lakini chunga asizae kwa ndege.
Kwa ndege akizaa tunamdipota rudi mahali amezalia,
Akizaa kwa ndege akiwa ya TZ, mtoto ni wa Tanzania.
si ndio? Mtoto azaliwe akiwa mu US ni aletwe hapa ili kila mwezi naweza kusanya revenue ya US 100,000 kila siku, si maisha inaendelea.
Ya mwisho namkaribisha Tolbaga Nywele Sauce.
Asanteni sana. Asanteni sana. Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Kuna kitu ambaye nataka kuongelea hapa Kenya. Kuna kitu leo imepitishwa ati mapolisi wetu wanapelekwa Haiti. My friend, nataka niwaambie hivi, kuna mama mmoja ambaye anasukuma hii maneno sana mpaka hii maneno imepita. Anaitwa Karen Nyamu. Bibi ya huyu ameuzisha huyu anaitwa nani? Anaitwa huyu Mkikuyu anaitwa nani?
Samido.
Huyu bibi ya Samido. Na yeye anaambia maskari wa Kenya waende Haiti, na bwana yake Samido pia ni polisi.
Karen Nyam Nyam.
Yeye pia tunamuuliza, wakati hao polisi wa Kenya wanapelekwa Haiti mahali anataka wanaume wapelekwe, yeye pia awache Samido aende Haiti aishi huko miaka 5. Yeye pia kama wa polisi wa Kenya wanaenda kuuliwa, yeye pia bwana yake auliwe. Wakati mabibi za polisi wakinakosa utamu hapa Kenya, yeye pia akose utamu kama mapolisi wengine. Si ati mabwana za watu wengine ndio anapeleka Haiti na yeye bwana yake ako Kenya. Yeye akitaka utamu anapata ile time yenye anataka. Kwa hivyo tunapeana warning kama bunge la Mwananchi Jacaranda. Mimi ndio prime minister ya bunge Kenya mzima hapa Kenya, ya kwamba ile kitu ambaye nimesema hapa ndio bunge zote zimesema. Ile kitu ambaye sijaongea bunge haijaongelea. Yeye pia tunataka kuona Samido akiwa ameenda Haiti, yeye pia akose utamu kama wamama wengine. Si ati wamama wengine wanakosa utamu, yeye anasikia utamu wakati wa bwana wao wameenda nje. Kwa hivyo tunamstumu sana huyo mama. Wakati wao wa polisi wanaenda nje, bwana yako pia Samido, yeye pia kuwe kwa mstari wa kwanza kufanya nini? Kwenda Haiti. Asanteni.